Ni nini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa?
Kupiga mswaki, kuoga, kukata kucha na kusoma sura Kahafu.
Nabii yupi alitumia kalamu mara ya kwanza?
Nabii Idrisa alayhi salam.
Ukimpatia chakula cha daku maskini au chakula cha futari utapata ujira gani?
Utahesabiwa kama na wewe umefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya kambi ya malezi hapa Mlima Sita na mwanafunzi mwenzangu, naomba ajitambulishe, alafu nitamuuliza maswali ya dini yetu ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa Musa Njile kutoka katika tawi la Nangale.
Taja jina la farasi wa Imamu Husaini radhiallahu anhu.
Dhuljana.
Je, tunaweza kusoma aya za Qurani katika sajida?
Hapana, imekatazwa.
Kwa nini tumekatazwa kuisoma Qurani tukufu katika sajida?
Kwa sababu mdomo unaoweza kusoma aya za Qur'an tukufu huwa umegusa chini. Kwa sababu hiyo, shani ya Qur'an tukufu imekataza kusoma katika hali hiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na manabii wangapi katika safari ya Miraji?
Manabii wanane.
Mtume alikutana na nabii gani katika mbingu ya kwanza?
Nabii Adam alayhi salam,
Mtume alikutana na nabii nani katika mbingu ya pili?
Nabii Isa alayhi salam na Nabii Yahya alayhi salam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na nabii nani katika mbingu ya tatu?
Nabii Yusufu alayhi salam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na nabii nani katika mbingu ya nne?
Nabii Idrisa alayhi salam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na nabii nani katika mbingu ya tano?
Nabii Haruni alayhi salam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na nabii nani katika mbingu ya sita?
Nabii Musa alayhi salam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na nabii gani katika mbingu ya saba?
Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Baada ya mbingu ya saba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda wapi?
Baada ya mbingu ya saba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika katika sehemu takatifu kuliko sehemu zote ulimwenguni iitwayo Sidratul Muntaha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi gani alipofika Sidratul Muntaha?
Alipewa zawadi ya sala tano na Mwenyezi Mungu.
Zamzam maana yake ni nini?
Usimwagi.
Ni nini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa?
Kupiga mswaki, kuoga, kukata kucha na kusoma sura Kahafu.
Nabii yupi alitumia kalamu mara ya kwanza?
Nabii Idrisa alayhi salam.
Ukimpatia chakula cha daku maskini au chakula cha futari utapata ujira gani?
Utahesabiwa kama na wewe umefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Masjid al-Aqsa iko katika nchi gani?
Nchi ya Palestina.
Mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma sura ipi kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk.
Je, jina lingine la Qur'an tukufu ni nini?
Al-Furqan.
Je, mwanamke anaruhusiwa kusali katika hedhi au nifasi?
Hapana, haruhusiwi, wala sio lazima kwake na wala hatozilipiza sala zile.
Je, inaruhusiwa kuchinja dhabihu kabla ya sala ya Eid?
Hapana, hairuhusiwi kwa sababu ukichinja itakuwa sio dhabihu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analala upande gani?
Alikuwa analala ubavu wa kulia.
Katika hali gani mwanaume anasamehewa sala zake?
Akiwa hana akili au yu chizi na akiwa amezimia kwa siku nyingi.
Je, mwanaume anaruhusiwa kusali katika hali ya janaba?
Hapana, haruhusiwi, bali anatakiwa aoge na asali.
Tunda gani wanadamu hula na hunywa?
Nazi.
Mnyama gani hufanya kazi zake kutumia pua yake?
Tembo.
Maneno gani kila mtu husikia sana?
Jina lake.
Ni mnyama yupi hawezi kuruka hata kidogo?
Tembo.
Ni mfalme yupi hana ikulu?
Simba.
Mnyama gani hufanya kazi zake kutumia pua yake?
Tembo.
Jina la asili la Abu Lahab ni nini?
Abdu Uzza, yaani mja wa sanamu Uzza.
Taja jina la baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetajwa katika Qur'an.
Abu Lahabu.
Juzuu zipi hakuna sura yoyote inayoanza wala kuisha?
Juzuu ya pili na juzuu ya tano.
Mama wa mji ni mji upi?
Maka.
Aya gani imekaririwa katika Qur'an tukufu?
Bismillahi arrahmani arrahim mara 114 na fabiayi allai rabbikuma tukaziba mara 31.
Sifa ipi ya Mwenyezi Mungu imetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Rabbi maana yake mlezi.
Sura gani inaitwa sura wajibu na kwa nini?
Sura Al-Fatiha kwa sababu inatakiwa isome katika kila rakaa.
Miongoni mwa Ashira Mubashira, nani alifariki mwishoni?
Hazrati Saad bin Waqas radhiallahu anhu alifariki 55 Hijiria.
Sura ngapi zinaanza na herufi mukataati katika juzuu ya 30?
Hakuna hata moja.
Soma sentensi mbili za Qur'ani ambazo zikisomwa kinyume hazibadiliki.
Kul fi falakin Sura Yasin aya ya 41. Rabbika fakabbir Sura Mdathir aya ya 4.
Nini maana ya Baitul Atiq?
Nyumba za zamani.
Baitul Atiq ni nini?
Jina la Kabatullah.
Nani alikuwa Muislamu wa kwanza aliyehamia Madina?
Hazrati Abu Muslim radhiallahu anhu.
Wanaoenda kuhiji wasali Idi sehemu gani?
Wanaoenda kuhiji huwa wasali Idi, bali huwa wanasali sala ya hija tu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.